Tukisalia kwenye masuala ya siasa, kufuatia kujiuzulu kwa madiwani sita wa Chadema na kujiunga na CCM wilayani Arumeru mkoani Arusha, chama hicho kimeibuka na kudai kuwa madiwani hao wamepewa rushwa ili wakisaliti chama chao, huku akidai mkakati huo unaendelea kwa madiwani wengine wa Chadema. Katibu wa Chadema kanda ya Kaskazini, Amani Golugwa, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema wana ushahidi wa Chama cha Mapinduzi kuwahonga madiwani hao na wameshachukua hatua za kisheria ili kudhibiti vitendo hivyo vya rushwa.
Mtu ana haki ya kuhama chama chochote, unaweza ukahama chama chochote, lakini inapowekwa ushawishi kwamba kama ulikuwa una mkopo diwani, tutakulipia mkopo wako. Yale mafao yako ya mwisho wa mwaka, mwisho wa temu yako ya udiwani tutakupa. Kuhaidiwa vyeo, nafasi za kazi, ndio ushawishi huo. Sasa hii serikali ya awamu ya tano imejipambanua kupambana kwa midomo yao, wamesema wanapambana na rushwa na matendo yasiyofaa, lakini hawa wateule aidha kwa kiherehere chao au na kama kuna mtu amewatuma wa juu yao, tunalaani hizi siasa ambazo zinaua misingi ya kidemokrasia katika taifa letu.
Mimi katika kata yangu ya Majengo kuna viongozi wao wa kata wanatafuta mbinu ya kukaa na mimi tuzungumze, lakini wanashindwa kwa sababu wanaelewa msimamo wangu. Sikupatikana hivi hivi.
Chama cha Mapinduzi kupitia kiongozi wa madiwani wa CCM wilayani Arumeru, Lengai Sabaya, kimekanusha madai ya Chadema na kudai kuwa wamehama kwa hiari yao wao wenyewe na bado wengine wapo njiani kujiunga na CCM.
Wao wameona kwamba ule urafiki wa kazi uliopo kati ya serikali na wananchi wao unawaridhisha, lakini hawawezi kutekeleza wajibu wao vizuri kwa sababu sehemu waliopo hakuna demokrasia, wapo gizani na hawapo sehemu salama. Wametoka huko na wamekuja kwenye Chama cha Mapinduzi, na wengine ambao hawajaja tunaamini kwamba wameweka mikono chini, wamekiri kwamba kazi inayofanyika ni kazi ya heshima, na kama alinavyohubiri mchungaji yoyote, ukiona mtu amekushawishi, maana yake unaingia kundini kwake, unapata waumini kwa staili hiyo.
Mimi sio msaliti, moyo wangu umenituma. Na haya mlioyasema kwamba mimi sijui nasikia mnazungumza sijui ni mtendaji na nini, sikilizeni niwaambie kitu kimoja, na kitu hichi kieleweke na Chadema kama hawajasoma waelewe. Huu utendaji nimeupataje wakati leo mimi ndo naona ajira zinatoka kwenye magazeti? Mheshimiwa Rais amezuia kibali cha ajira. Nimeajiriwa wapi? Nimeajiriwaje bila kuwepo na kibali cha ajira? Wanasema mimi nimeongwa. Nimeongwa na nani? Nimeongwa saa ngapi? Na nani alionionga mimi hizo fedha na ni shilingi ngapi?
Kufuatia hali hiyo, Chadema imeunda jopo la madiwani litakalozunguka katika kata mbalimbali ili kuimarisha nguvu ya chama hicho.
Nakukumbusha kwamba unaendelea.